Mpango wa serikali wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania Mkurabita kwa mkoa wa Morogoro umepata mafanikio makubwa na kuufanya mkoa huo kushirikisha sekta binafsi ili kukidhi mahitaji ya wananchi wanaolengwa na mpango huo. Tupate taarifa zaidi.
Afisa mipango miji na mazingira manispaa ya Morogoro Bwana Balonzi Luta amesema idadi ya wananchi wenye maombi ya kuhitaji huduma hiyo imekuwa ikiongezeka ikilinganishwa na uwezo wa serikali, na kwamba ushiriki wa sekta binafsi katika kutekeleza mpango huo umelenga kukabiliana na changamoto hiyo.
Kwa msaada wa Mkurabita tumefanya property 1500, lakini nje ya msaada wa Mkurabita, lakini kwa kushirikisha sekta binafsi tunakwenda kwenye property 5282.
Baadhi ya maeneo yaliyonufaika na mpango wa Mkurabita ni kata za Lugobe na Kihonda, ambako maafisa watendaji na baadhi ya wananchi wanazungumzia mafanikio waliopata pamoja na changamoto zilizojitokeza wakati wa zoezi hilo.
Wananchi kwa kweli walilipokea hilo jambo kwa shangwe na wakalifurahia. Hata sisi kama viongozi tulikuwa kabla hakujapimwa tulikuwa tunapata shida kubwa sana. Migogoro ilikuwa ni mingi sana ya mwingiliano wa mipaka na heka heka nyingi zilizokuwa zinahusiana na mipaka.
Inaleta msaada kidogo kwa mtu ambaye kuliko kuishi mahala ambapo huna uhakika kama ni kwako, kwa sababu umekaa ni ardhi ambayo hujamilikishwa, unakuwa kama ni mpangaji. Sasa hivi tunatembea vifua mbele tukijua sasa ni haki yetu.
Wengi walikuwa ni waoga, wakijua kwamba watatapeliwa, hawakujua. Lakini baadaye walipoona kwamba kazi inaenda vizuri, waliitikia, wakaanza kukubali kupimiwa.
Aziza Bakari, Channel 10.